Mfano, Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita milioni 1 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo? Si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita milioni 1. Sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake, ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Jambo la pili, tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga, stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Hii mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji, kila mtu atapata stima na stima itawacha kupotea jioni. Why? Why do I tell you? Mbona nawaambia tunahitaji more energy? Unajua, mimi nilialikwa Marekani na rais anaitwa Joe Biden, si ndio? Nikawa rais wa Afrika ambaye amealikwa Marekani, ile inaitwa state visit. Hakuna rais wa kutoka Afrika ameenda state visit for 20 years. Mimi nikaalikwa. Si mimi nimeenda huko, nimesema mimi ni mnoma sana. Kabisa nimeenda hapo, nimevaa suit mzuri. Kiingereza si mbaya, nimekaa mzuri. Sasa tuka sign contract hapo, tukapanga panga. Sasa tukakubaliana tuwe na data center. Wakaniambia sasa kuna kampuni hapa ya Microsoft, enda mjenge data center huko Kenya, tutakupatia shilingi $1 billion ya kufanya hiyo kazi. Tumepiga makofi. Nikafika hapa nikaharakisha kila mtu, tukapanga panga, tukaweka sahihi, tukafanya nini, tukafanya nini. Sasa mwisho nikaambiwa sasa hii data center moja inahitaji 1000 megawatts. Mnanisikia? Inahitaji 1000 megawatts. Kenya iko how many megawatt? 3000. Sasa ili kuswitch on hiyo 1000 hiyo data center moja itabidi tuzime Kenya nusu, ndio hiyo nini moja ifanye kazi. Sasa hapo ndio nikajua tuko na shida. We cannot make progress unless we have enough power. So that's why nawaeleza tunahitaji 10,000 megawatts. Alafu jambo la tatu ambayo tunataka lazima tufanye ni